My cause of death, sababu ya kifo ilikuwa ni asphyxia, which is lack of oxygen ama kukosa hewa kwa sababu ya kunyongwa, manual strangulation, na pia kwa kutumia nguvu kwa kumgonga kwa kichwa na pia kwa sehemu za kifua alikuwa na bleeding internally.
Sema kulikuja akaingiliwa usiku na mtu asiyemjua. Sasa wakajaribu kumenyana, lakini wakamshinda nguvu, akatoka paka akaenda kalala kwa jirani. Yeah. Alafu pia alikuja akaibua pesa na wakajaribu kuvunja mlango.
Mi nadhani ni watu ndio walifanyia unyama huo, na nadhani ni mtu mwenye alikuja hapo nyumbani tu, mtu wake mzuri akamchukua, kwa sababu angetolewa nyumbani akikuwa angetolewa nyumbani vibaya, angefunga mlango na kufuli, kwa sababu tulivyotoa alitoka akafunga mlango na kufuli, yamaanisha alichukuliwa na mtu mwenye yamjua. Alafu sasa kwenye alipelekwa labda huko ndo akamfanyia huo unyama huo. Sasa sisi tuomba tu serikali iingilie kati ili hawa watu wenye walifanya unyama huu wachukuliwe hatua za kisheria.
Wale wenye vile vitendo vya maovu kama hivyo wachukuliwe hatua, watafutwe, washikwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Alafu kwa vile ambavyo mtoto wetu pia naye alikuwa ni mlemavu wa kuongea, haongei, naomba pia serikali nayo ichukulie juhudi ya kuwa apate haki yake yule mtoto, kwa sababu alitendewa kitendo ambacho ni cha unyama vibaya.